If you know, you know. If you want to understand, you will understand. If you don't want to understand, you will not understand. Nataka niwapee story ya Githinji. Who is Githinji? Nataka niwape, namjua vizuri. Githinji ni butcher. So personally najua Githinji, unaona? So nataka nianze story one by one venye kulienda hadi venye ikafika. So Githinji the Butcher ni jamaa fulani from Kenya. Unaona, Kenya ni country fulani kwa Afrika na watu wanasemaga hapo ndo dunia ilianzia. Like Kenya ndo the cradle of mankind. So Githinji the Butcher aliwahi taka leadership one day na alijoin leadership akiwa mdogo, akiwa youthman, unaona, but alikuwa anatoka from a humble background, hakuwa kwa background kama leaders wenzake wenye walikuwa wanataka bado leadership. So kujoin politics alianzia chini. So Githinji alianza kufanya kazi kwa butchery na before afanye kazi kwa butchery bigi alianza kuuza makuku nini nini. So Githinji the Butcher saizi ana trend kwa nini? Githinji the Butcher ana trend kwa sababu kuna mtu alidedi. So Githinji the Butcher aka order police officers wa shoot to kill mourners wenye walikuwa wana mourn hiyo kitu. So the key role ya Githinji the Butcher ni kukata nyama, unaona. So kama butcher, kukata nyama yenye anafanya si hizo nyama za wanyama, sijui ng'ombe, mambuzi, unaona hizo vitu zenye ana slaughter ni human beings. Na human beings si mnajua ni dhambi bigi sana. So Githinji the Butcher is the worst person to deal with right now. Unaona, Githinji the Butcher tunaweza mlinganisha na watu kama wenye walikuwa, kuna jirani yetu pale hivyo Uganda, huko pia kuna Githinji the Butcher mwingine, but the main Githinji the Butcher ako hapa hivi Kenya na homeland yake ni huko Sugoi.